Sawa, sasa tunataka tuzungumze pengine hii situation iliyotokea hasa ilikuwaje kuwaje na nini hasa ambacho kilipelekea haya yote ambayo yameweza kutokea. Maana imekuwa ni taharuki kwa watu, wanajiuliza inawezekanaje mke anafikia hatua ya kukodi watu waweze kumzuru mmewe.
Sijajua shida yake ni nini, maana ni kama siku mbili nilizotafutwa, si ndio? Ananivuta, sina ugomvi naye, sina vita naye, si ndio? Kwa sijajua yeye lengo lake lilikuwa ni nini, anitoe ili awe huru na wanaume au anitoe, si ndio, apate pesa, si ndio? Kwa sikujua zaidi mpaka saizi nalifikiria sana.
Ni mke ambaye mlikuwa mnaishi naye?
Ndio maana siku ya kwanza katika hizo siku mbili nilipigiwa simu, bwana uko wapi? Nikamwambia niko nani jirani na Tukuyu Isionje kule. Baadaye nikapigiwa simu uko wapi? Nikamwambia niko Mlaiwambi. Baadaye nikapigiwa simu uko wapi? Nikamwambia niko tarafani. Tunakuomba uje sana Tazara, tuna shida na wewe. Si ndio? Ni mdogo anaitwa Azizi, si ndio? Ndio alikuwa ananitafuta. Baadaye nikasema ah, huyu ananitia kufanya nini? Ngoja mimi nipitilize nyumbani. Narudi nyumbani, yeye akanipigia simu. Uko wapi? Nikamwambia niko mtaa wa Miomboni. Akasema na mimi niko Miomboni hapa hapa. Akasema njoo sehemu fulani, nikaenda. Akasema bwana njoo ushtue, naona kama una mawazo sana mwanangu. Si ndio? Shtua hata kabia kamoja. Nikasema sijisikii kunywa pombe leo. Tunafika mbele tena kuna njia panda. Nikamwambia bwana mimi napita huku. Akasema naomba tupitie hapa. Si ndio? Ushtue kabia. Naambia hapana. Na kiwa anawasiliana nao watu, si ndio? Kumbe miongoni mwao watu kumbe wanataka kuniokoa mimi. Baadaye tumefika hapa, mimi nikalala. Akaongea nao watu kusema jamani, saizi hapa msije. Naomba hii kazi tufanye kesho, amesharudi nyumbani. Asubuhi akawahi hapa akaondoka. Akasema nitarudi mchana nikasage mahindi tupike ugali. Nikamwambia haina shida. Tunaondoka, nilikuwa na bwana kaka yule pale. Tukakutana naye njiani. Akasema nenda kuchukua mahindi na saga, basi na nani utanikuta nyumbani. Nikamwambia haina shida, mimi naenda kutoa nywele kwa James pale. Kama kuna foleni nitachelewa, kama hamna foleni narudi sasa hivi. Pale kukawa na foleni kidogo, nikachelewa kurudi. Nilirudi nakuta nafua nguo. Akaondoka. Alivyoondoka, anavyoondoka anipa shilingi 1000. Chukua hii 1000, anambia nashukuru. Nikaondoka na ile 1000, nikaenda sehemu. Saa 8 akanipigia, saa 9 akanipigia tena simu. Uko wapi? Nikamwambia niko mtaa ya nyumbani hii, ila niko Miembeni. Akasema njoo sokoni nikupe hata 2000. Ambia nashukuru. Kumbe muda huo niko ng'ambo Tazara. Kidogo tena akapiga simu, umefikia wapi? Nikamwambia niko uwanja wa mahubiri hapa. Wewe uko wapi? Akasema niko kwenye samaki wabichi hapa, nataka ninunue samaki urudi nazo nyumbani. Kumbe ndo yuko na viongozi, na viongozi walijificha. Kwa maelezo niliyosikia kwa viongozi. Akampa hela yule mlengo, bwana, leo ni siku ya mwisho. Si ndio? Shikeni 20,000 hii hapa. Si ndio? Nataka uwawe leo. Vinginevyo natafuta watu wengine. Basi tulivyoonana na mimi akanipa 5,000. Akasema mbona unipe 5,000? Umesema 2,000 nipe 5,000 ya nini yote au kuna matumizi nyumbani kanunue mkao nikanunue nini? Akasema hamna, nimekupaga tu. Matumizi mengine mimi nitatoa. Wala usiwaze, kaitumie tu. Mimi nikawa nimeondoka. Nikafika Tazara pale vilabuni. Nikaa kidogo tununua maji nikanywa. Saa 12 jioni. Akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia mimi niko Tazara ndo naondoka hivi. Unaenda wapi? Nikamwambia naenda mtakuja mliponikuta pale. Kufanya nini nikuta hapo bwanangu? Mbona wasiwasi? Nikamwambia a, mimi sikage sehemu moja. Lazima nitembee tembee ili nipate vibarua ili nani nipate hela ya kula. Nilipofika mtakuja, nikanunua maji yangu nikaendelea kutumia. Dogo akapiga simu kwa akaniambia niko mtakuja, nimekukumbuka bwanangu. Ngoja na mimi nakuja, nimekaukiwa Ulanzi, nakuja hapo hapo. Akasema basi utanikuta. Dogo tu tena akanipigia tena simu. Umeondoka? Ambia hamna, nipo nakusubiria wala usiwaze. Na jamaa yangu ambaye nilikuwa naye anaitwa Daudi. Akapigiwa simu sokoni. Njoo haraka sana sokoni. Akaenda sokoni, wakamwambia. Akasema wewe ni rafiki yako sana yule. Lazima najua alipo. Naomba umpigie simu aje hapa tumuokoe. Daudi akanipigia simu, nikachukua pikipiki, Hadi sokoni. Fika pale sokoni nikahadisiwa, nasema nashukuru. Nasema sasa kwa usalama wako, si ndio tunaomba ukajihifadhi polisi. Nasema nashukuru, nikaenda polisi. Pale polisi kumbe wenyewe walikuwa wanaelewa muda mrefu, wakampigia Gervas simu. Akasema jamani, kwa usalama wake naombeni alale hapo hapo. Kweli nikalala. Asubuhi wakaniletea chai viongozi, sasa mwenyekiti. Mchana wakaninunulia chipsi maaskari wenyewe. Jioni muda huo umefika, nikawa najisikia vibaya na dawa niliacha huko nyumbani, ikabidi niwaambie ukweli, jamani, yani hapa mimi mtaniua, si ndio? Dawa sijanywa. Wakanichukulia stuli na jirani na choo za kula. Nawashukuru sana kwanza walikuwa pamoja na mimi. Waje kinibana ni chooni tu, maana dawa nilikuwa sijameza, tumbo lilivurugika sana. Baadaye ilipofika kama saa 2, akasema bwana, alipokuja mkuu wa kituo akasema naomba uende nyumbani uwe na amani tu. Akasema nashukuru. Nikarudi, nafika hapa nyumbani watu wamejaa bado wananitafuta tu. Akasema jamani, nimerudi, nilienda kujihifadhi kwa ajili ya hili tukio. Akasema tunamshukuru Mungu kwa sababu umerudi salama. Ambia nashukuru. Ndio.
Kwa ina maana kipindi chote hicho ulikuwa hujui kwamba kuna watu wanaokutafuta kwa ajili ya kukuua.
Nilikuwa sijui. Ndio.
Alikuja kuambia ndo mwenyekiti.
Aliyekuja kuniambia huyo Daudi baada ya kupigiwa simu kwenda kule juu, soko juu, ndo akanihadisia bwana, wewe unatakiwa kuuawa. Sasa sisi tumekuokoa tukiwa ni viongozi, hatujapendezewa na hili tatizo.
Aliwapa taarifa viongozi ni nani kwamba kuna mtu ambaye amekodiwa kwa ajili ya kuja kukuua wewe?
Ni dogo moja anaitwa Azizi ambaye mjomba wake nilienda naye mimi Sumbawanga katika kufanya biashara. Tulipofika kule tukatuma mzigo hapa ukawa umeloana. Mimi nikaufuata ule mzigo ili turudishe kule. Nilipofika hapa tukabeba ule mzigo mpaka Sumbawanga. Sasa ikaonekana kuna mkongo mmoja alikuja kununua ule mizigo mibovu mibovu. Sasa kuna mzigo tukatuma zile hela tena hapa. Nani atausafirisha? Huyu Azizi ikabidi tumuombe asafirishe. Mjomba mtu na huyo jamani niliyekuwa naye. Akaupakia akauleta kule ule mzigo. Yule dogo anadondoka kifafa. Kuna sehemu tumekaa tumetulia. Kuna kama lingazi lirefu tumekaa kwenye nyumba ya mtu tunapolala. Anapodondoka kifafa mimi nikagundua anadondoka kifafa. Nikamuokoa. Hivyo muokoa nikampeleka ndani, nikampumzisha. Mpaka siku tunarudi turudi wote na yule dogo. Tulivyofika yule dogo ndo aliambiwa na mke wangu. Si ndio? Bwana kuna dili nataka nikupe. Nini muue bwanangu? Bwanako yeye anaitwa nani? Anaitwa John. Ah, mbona simfahamu? Yule uliyekuwa naye Sumbawanga kaengesa. Ah, yule Akapewa na shilingi 2000. Yeye yule dogo akaondoka, roho ilimuuma sana, akaenda kwa mamake. Mama, na mama mmoja yuko ndani msokoni. Amesema nimuue bwana wake. Na mimi bwana wake nilikuwa naye Sumbawanga namfahamu. Mamake akasema twende tumfuate. Baadaye ikaonekana kuna watu akamwambia, mama usinani usikurupuke sana, tunaomba tulipeleleze zaidi. Ndio wakaenda kwa viongozi, yule dogo akaongea kwa viongozi, hapo hapo wakaanza kuchati naye sasa. Bwana, kikundi kimekamilika cha kwenda kumuua huyu mtu. Kwa hapo hapo na yule kijana akawa wanaongea, kumbe yeye haongei na yule kijana, anaongea na uongozi.
Haya, ni kwamba yule kijana baada ya kutoa taarifa sasa wakawa wameweka utaratibu kwamba tuna jopo la kumuua huyu.
Ndio, ndio.
Yeye akawa anachati nao, anajua anachati na wauaji sasa.
Sawa sawa.
Kumbe ni viongozi.
Kumbe ni viongozi.
Alikuwa anafanya biashara gani?
Alikuwa anauza samaki sokoni, soko juu. Ndio.
Soko hili.
Kituoni pale ndani. Ndio.
Na biashara hiyo ndio ilikuwa inamfanya anakuita, anakupa 5,000, anakupa 1,000, au ilikuwa ni njama za kufanya usiwe na mashaka naye?
Hiyo sijajua, maana mimi nikiwaga na hela na yeye namkabidhi. Si ndio? Nikipata kazi ya kujenga jenga, nimepata chochote namkabidhi. Nyingine nabaki nayo mimi kwa ajili ya vocha na nini. Kuna yeye akikuta siku hiyo labda wiki sijafanya kazi, ananipa 1000 au 500, lakini kwa siku ile ilikuwa too much. Alizidisha matumizi yake ya siku zote. Ndio.
Haikukupa mashaka?
Ilinipa mashaka. Namshukuru Mungu. Si ndio?
Anatwaga upeo fulani, kumbe ulipo na yeye yupo. Ilinipa mashaka sana. Kuna nini leo? Mtu umepewa pesa ya matumizi afu baadaye unahitaji tena ununuliwe tena na huyo huyo mtu. Kwa hiyo ilinipa shaka sana. Ndio.
Kabla ya tukio lote hili lililotokea na kuleta taharuki kubwa, pengine mlikuwa mna ugomvi wowote na mkeo ama mlikuwa mna mivutano yoyote na mkeo mpaka inatokea hili jambo?
Hamna mivutano yoyote iliyotokea.
Naishi kwa amani
Tunaishi kwa amani vizuri tu. Hamna tukio lolote ambalo nimewahi mfanyia. Ni miaka mingi sana kabla hata huyu hajazaliwa huyu mdogo huyu, ambao tuligombanaga, tukaenda tukakaa kijamii, tulienda hadi kituoni, tukakaa kifamilia, tukayamaliza. Miaka mingi, zaidi ya miaka 8 sasa hizi.
tangu mmegombana miaka 8 imekuja kutokea hili tukio.
Yaani toka tumegombana miaka 8. Ndio.